Uwanja mzima, mkutano wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Narudia tena, na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema tena Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema tena Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Pige tena Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 17. Mathayo sura ya 4 15 mpaka 17. Biblia inasema nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuombe. Baba Mtakatifu, mwenye uweza na nguvu, tenda miujiza. Hii ni jioni ya baraka ya kuwafungua tena watu waliofungwa na kuwabariki watu wako kwa mamlaka Yesu ulionipa. Nasimama kinyume na nguvu za giza, kinyume na watu wako, watu wa Bunju. Bwana, wakumbuke jioni ya leo, waone utukufu na uweza wako mwingi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na uwanja mzima tuseme amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kichwa cha mahubiri yangu, mwanga umewazukia.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwanga umekuzukia.
Mwanga umekuzukia.
Mwambie na wa pili, mwanga umekuzukia.
Mwanga umekuzukia.
Mtikise kidogo achangamke. Mwambie mwanga umekuzukia.
Mwanga umekuzukia.
Mwambie tena kwa mara ya mwisho kwa sauti, mwanga umekuzukia.
Mwanga umekuzukia.
Piga Yesu makofi tena. Kitabu cha Mathayo, mwandishi Mathayo mwenyewe alikuwa amembeba Yesu na akanena habari za Yesu kwa ufasaha. Alikuwa mhubiri mzuri mwenye kunena neno la Bwana, na katika maisha yake naye alijidhabihu akakaa na kutembea na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mathayo, kitabu hiki ukikisoma vizuri utapata uwezo mkubwa jinsi ya kukaa na watu wa aina zote. Wako watu wakali, wako watu wapole. Ukizama kwenye kitabu hiki waweza ukakaa na mtu yeyote bila kugombana naye, maana utapata hekima inayotoka juu. Hata kinanena habari ya mtu na watu, na kinaeleza habari ya mtu anapokasirishwa na watu, anapochokozwa na watu, mwitikio uweje. Na ndio maana ananena heri tisa katikati ya wanafunzi wake, anazieleza heri tisa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, anaorodhesha zote pale. Na kitabu hiki ukikisoma vizuri utajua jinsi ya kuomba vizuri. Kuna watu wanaomba sana, wanafunga sana, lakini wanaomba vibaya, wanafunga vibaya, maana wanaomba wasichokijua. Ukichimba vizuri Kitabu cha Mathayo kinakupa mtiririko jinsi ya kumwendea Mungu, jinsi ya kumuita na sifa ya mtu anayepaswa kuliitia jina la Bwana. Kinafafanua vizuri sana. Kichwa cha mahubiri, mwanga umekuzukia. Kuna mianga ya aina nyingi sana, lakini kitabu hiki kinaelezea kuna mwanga mkuu. Hebu sema mwanga mkuu. Ziko mianga mingi sana tu. Wale tulioishi vijijini tunafahamu kwamba usiku kuna wadudu wanatoa nuru, wanatoa mwanga. Wangapi mnafahamu hilo? Utanielewa vizuri sasa. Kuna wadudu wanatoa mwanga wakati wa usiku, mchana huwaoni, wanatoa usiku tu. Sio kwamba mchana hawatoi, wanatoa, lakini mwanga wa jua unashinda mianga ya wadudu hao, na wanatoa mianga na kuletea leo mwanga mkuu, mwanga umekuzukia. Hawa wadudu sio mianga mikuu, hapana. Tuna taa za chemli zinatoa mwanga. Ukiweka mafuta pale, ukitia mafuta mwanga unatokea pale, lakini mafuta yanapoisha tu mwanga inazima yenyewe. Ule hatuwezi kuita mwanga mkuu. Kuna mwanga mkuu tutamtambua vizuri baada ya dakika chache tu. Kuna mianga hii ya umeme. Umeme tunapata umeme usiku, TANESCO akizima tayari mazingira yote yanakaa vibaya. Tayari hapo tu unaona umuhimu wa mwanga, ni wa muhimu sana mwanga. Wakishazima tu mazingira yamesharibika, nchi haipendezi tena. Lakini kila mahali mwanga ukiwepo, nchi inapendeza, mitaa inapendeza, nyumba ya mtu inapendeza. Hivi ninavyoongea kuna watu wanaishi kwenye nyumba, vyumba vya giza. Hebu muulize jirani yako, wewe chumba chako cha giza cha mwanga? Hebu muulize tena, chumba chako cha giza cha mwanga? Mwambie kama cha giza, kesho Mungu atakupa neema, utaweka umeme. Piga Yesu makofi mazuri. Hakuna mtu anayelipenda giza. Jamani, kweli sio kweli? Hakuna mtu anayependa chumba cha giza wala giza. Hakuna mtu. Na mimi nishawahi kukaa kwenye chumba cha giza miaka mingi tu. Wakati ulipotimia nikatoka hapo. Na wewe natangaza utatoka hapo. Hautaendelea kukaa hapo. Mwambie jirani yako lazima utoke. Mwanga ni kitu cha muhimu sana, lakini umeme wa TANESCO huu sio mwanga mkuu. Maandiko ambayo tumesoma, Biblia inasema nchi ya Zabuloni, nchi ya Naftali. Anapozungumzia nchi ni watu, nchi ni watu, nchi ni makabila ya watu mbalimbali wanakaa hapo. Nchi inabeba makabila mengi na inabeba na wageni wengi tu toka mataifa mbalimbali wanaingia hapo wakiwa na kusudi kubwa, kusudi la maendeleo, wanaingia hapo. Lakini kama nchi haina umeme, nisikilize vizuri, hiyo nchi Zabuloni walibeba giza. Watu wa Naftali walikuwa kwenye giza, hawakuwa kwenye giza la kukosa umeme, kukosa nishati. Sio giza hilo, giza la kiroho lilitenda kwao, lilikaa kwao. Walikuwa na tabia za giza, giza, giza tu. Maisha yao yote, mawazo yao yalikuwa giza, maneno yao yalikuwa giza, matendo yao yalikuwa giza, tabia zao zote ni giza tu. Na ukisoma Isaya sura ya 8 na sura ya 9 unakuta tabia zao kwa ufasaha. Walikuwa na tabia za giza. Kila wanapofikwa na shida na matatizo wanakimbilia waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wanaenda hapo. Maisha yao yalikuwa giza. Hilo ndio giza lilikaa kwenye maisha yao. Ndoa zao zilikuwa zikiharibika, wanakimbilia wapiga ramli, waganga wa kienyeji, watazama nyota. Ndio yalikuwa maisha yao. Maisha yao yalikuwa giza masaa yote. Hivi ninavyoongea, kuna watu wa Bunju nyumba zao zina mataa ya umeme ndani na nje, lakini tabia zao, mienendo yao, maneno yao ni giza tu. Ukitazama nyumba iko vizuri sana, lakini wenye nyumba huko ndani ndoa wanapigana. Baba anapiga mama na watoto wanajua kwamba baba anapiga mama na mama anapiga baba. Wako wanawake mabondia, nigonge nsigonge, wapo. Kuna mwanamke pale Mkwajuni pale, binti mdogo tu, bondia. Wanaume wamekaa naye wameshindwa. Yule mdada anajua kupiga. Hakuna mume amekaa naye, amewabadilisha wengi. Hakuna mume ameweza kukaa naye kwa kudumu. Ni mtaalamu wa kupiga. Mdada mfupi tu, lakini anajua kuchapa. Wako wanawake mabondia. Wanawake mabondia mlioko hapa, punga mkono juu. Hapa kuna hata mmoja?
Mabondia wa Yesu.
Hakuna mabondia wa Yesu. Mpigie Yesu makofi kwa mabondia wa Yesu. Nyumba ni nzuri sana, ina tiles. Nyumba nzuri sana, imepigwa rangi. Nyumba nzuri sana, inavutia, lakini ndoa na familia ni kachumbari. Watu wanatamani kila mmoja aende kwao. Baba akiingia kama simba, watoto wanatamani waingie uvunguni, maana hapo ndani hapakaliki.
Gogojola baba, gogojola.
Maisha ni giza tu, giza tu. Giza ni baya. Giza hili ni giza la dhambi. Hili ni giza baya. Heri ukae chumba kisicho na umeme kuliko uwe na maisha yasiyo na nuru. Wako watu ambao vyumba vyao, nyumba zao hazina umeme, lakini ukiingia hapo wakuta furaha, wakuta shangwe, wakuta pambio, wakuta nderemo, wakuta vifijo. Wapo wengi tu. Kwenye maisha, cha kwanza sio nyumba nzuri. Kwenye maisha, cha kwanza ni wewe. Maisha yako yawe nuru, yawe mazuri.
Umepatia. Kuna watu wamepamba nyumba zao, magari yao yako vizuri, lakini wenyewe ni wachafu kupita kawaida. Mume anaacha mke anakwenda na dada wa kazi, maisha ya giza. Mama anaacha mme anakwenda na majirani, mume wa jirani ama mfanyakazi. Mama ana mume mzuri tu, lakini anakwenda na bosi, anazini na bosi. Maisha hayo ni giza, maisha mabaya. Watu hawa walikaa kwenye giza, wakadumu kwenye giza, lakini sikilize, maisha yao yaliharibika, yaliharibika. Wengine walionekana pesa wanazo, lakini maisha ni giza tu, maana wamepata pesa zao kwa waganga wa kienyeji, wametoa kafara. Kule Goba nilizika mtoto mmoja, baba yake alimtoa kafara ili atajirike, na yule baba ana mali nyingi hapa Dar es Salaam, lakini hivi ninapoongea, ukienda kwenye mali zao, kwenye mali zake, nyumba zimebaki kuwa magofu tu. Kwa nini? Alipotoa mtoto wa kwanza nikazika, mke wake ameokoka. Nilipozika mtoto wa kwanza, baada ya miaka kadhaa, baba akataka aongeze nguvu ya biashara, atoe mtoto wa pili. Yule mwanamke akaja, nikamwambia hapa mtoto wa pili hatatolewa tena. Na nikamwambia yule mwanamke, tunapokifanya sasa ni kubatilisha na kuharibu kafara hii, uchawi huu, na asiweze tena kufanya anachotaka kukifanya. Kilichotokea, yule mtoto wa pili alishaanza kujeruhiwa na uso wake ulishaanza kubadilika. Tulipoingia kwenye maombi, yule baba, ile hali mbaya ya maisha ya giza, ule ushirikina na uchawi ukamrudia yeye mwenyewe, ukampiga mwenyewe. Baba akawa anaonekana mitaani kama chizi. Na hivi ninavyoongea, amekataa kukaa na nyumba yake na amekataa kukaa Dar es Salaam. Hivi ninavyoongea yuko Bagamoyo, vile vijiji vya ndani kabisa, vile ambavyo wanaishi wanyama, huko ndiko aliko. Hataki tena kuja kwenye mji wa Goba. Bwana alimpeperusha kama upepo wa kisulisuli. Nami natangaza walio matajiri kwa nguvu za giza, leo tunafilisi wa utajiri wote. Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Lazima tubatilishe kitu nguvu za giza, lazima tuharibu kitu kafara, lazima tuangamize kazi za shetani. Sema amen. Natangaza watu wa Bunju, lisikieni neno la Bwana, nuru imewazukia. Hii nuru ni nuru halisi, amtiaye nuru kila mwanadamu. Ndivyo Yohana alivyohubiri, Yohana 1:1-4. Nuru hii ni nuru halisi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye nuru halisi. Piga makofi kwa Yesu. Yeye anamtia nuru kila mwanadamu, yeye anamtia nuru kila mwanamke, yeye anamtia nuru kila mwanamume, yeye anamtia nuru kila mtu. Sema amen. Nami jioni ya leo natangaza nuru halisi katikati ya watu wa Bunju, Wote wapokee nuru halisi. Naliondoa giza ndani ya ndoa yako, naondoa giza ndani ya maisha yako, lisikae tena. Shangilia Yesu tena kwa makofi mengi. Yule baba haitamani nyumba tena. Hivi yule mwanamke ndiye anayetawala. Mwanamke ndiye anatawala, anatawala mali, na mali ameshazigeuza zilizokuwa za shetani, sasa ni mali za Bwana. Shetani hakuleta chochote hapa duniani, wala shetani hajakuumba wewe hata ukucha mmoja. Yuko ambaye ni nuru halisi, ndiye muumbaji wa vitu vyote, ndiye aliyekuumba wewe. Lazima atawale maisha yako na mali zote. Yesu Kristo ndiye mwangaza mkuu. Biblia inasema na watu wa Naftali, watu wa Zabuloni, Biblia inawaambia hivi, watu waliokaa katika bonde la uvuli wa mauti, nuru imewazukia. Jioni ya leo kamkawa kuzukiwa na nuru ya Bwana Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Luka naye alihubiri mambo haya kwenye Luka 1:78. Luka anasema hii nuru ni mwangaza ulioshuka kutoka juu kwa Mungu Baba, ukashuka na kuwa katikati ya watu. Huyo ni mhubiri Luka, tabibu Luka, na alijaa Injili, anamtazama Yesu kwa namna ya pekee kwamba ni mwangaza ulioshuka kutoka juu. Nami namhubiri aliye mwangaza ulioshuka kutoka juu. Leo nuru imewazukia, sema amen. Kuzukiwa ni kujiliwa. Kuna wengine wanazukiwa na majinamizi, wengine wanazukiwa na pepo mahaba wakati wa usiku, wanazukiwa. Alafu wanapozukiwa wanazini na majini, wanazini na mapepo usiku wote. Pepo linaondoka, kesho linakuja tena. Hizo ni kazi za wachawi. Wengi wanazukiwa na hali hizo mbaya. Na nisikilize, wasichana wengi wa Tanzania na Afrika wanazini na majini, na wako wengi sana wameolewa na waume zao, lakini hawataki waume zao wawaguse. Waume zao wakiwagusa ni mbogo, ni hatari, hasira yake kali sana. Ndoa hizo zinapita kwenye mazingira yaliyo magumu sana. Dada kabla hajaolewa anatamani apate mme wake, na anapanga kwenye akili kwamba nikimpata mume wangu mwenyewe nitampetipeti, nitampikia vizuri. Mdada anapanga kwenye akili, wa kwangu mwenyewe huyo lazima mimi ndio niwe feni, nitazima feni zote, mimi ndiye nitampulizia, nitampulizia, nitampetipeti. Dada anapanga vizuri jinsi atakavyo mwandalia mme wake chakula vizuri na kumwekea mezani vizuri. Akishaolewa tu, maana amebeba nguvu za giza ndani yake. Akishaolewa tu, ile mipango yote iliyokuwa mizuri kwenye akili zake yote inayeyuka. Kupika vizuri hakuna tena, kumkorogea mme chai vizuri haipo tena, anamsukumia hapo tu. Lakini akija mchungaji nyumbani kwake pale, ama kiongozi, anamkorogea vizuri chai, karibu.
Wake. Mume anakoroga mwenyewe, nigonge sigonge, niseme siseme, mipango yote iliyokuwa mizuri yote imeyeyuka. Wengine anapanga vizuri, kila siku nitaoga na mme wangu, nitamwogesha kama mtoto wa kwanza. Ikishaingia mwezi wa sita, biashara hiyo haipo tena, maana yuko mharibifu anaitwa Shetani, anaingia ndani ya mtu na kuondoa yaliyo mazuri na kuweka yaliyo mabaya.
Kweli baba, kweli baba.
Matokeo sasa inafika sasa, baba mume anataka kumgusa mke tu, mke ni mkali kama pilipili. Sasa mwanamume kama yuko vizuri na huyu Yesu na akajua kutofautisha ni roho gani inatenda kazi ndani ya huyu mke, huyu mwanamke, huyu mwanamume anapandisha hasira za kibinadamu, hapo anaanza wote kupandishana hasira. Kinachofuata maneno magumu na matusi, kinachofuata ni kutoana ngeu, kupigana.
Kweli baba.
Hapo nuru haipo tena, giza limeingia, giza limekaa, giza la magomvi, giza la hasira, giza la chuki. Maana kuna baba hapa hajui mambo ya kiroho. Baba anayejua mambo ya kiroho anajua kukaa na huyu mwanamke na kubatilisha giza la shetani na kuliondoa giza la kipepo na kuleta nuru isiyo ya kawaida, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwanamke mmoja alikuja ofisini akasema, mchungaji, nimevumilia, nimechoka, sasa nimeona nisinyamaze kimya. Akasema kila siku tunaingia vizuri kwenye neti na mme wangu, lakini kila siku asubuhi mume anaamkia sakafuni. Mwanamke anasema anayemshusha sakafuni namjua, lakini siwezi kumwambia mme wangu, ndoa hii itavunjika. Nataka kuonyeshe giza lilivyopaya.
Onyesha baba.
Yule mwanamke akasema nimevumilia, sasa nimechoka. Akasema yule anayekuja anakuja na ananifurahisha vizuri sana, na ana nywele ndefu na ni mweupe. Unajua tabia za majini ni kuchukua sura ya mtu. Wakati mwingine laweza likavaa sura ya baba yako ama sura ya kaka yako ama sura ya mjomba wako. Usipokuwa na ufahamu nuru ya Kristo, unapotea na unaanza kugombana na baba mzazi na kaka yako, mwanza kushindana tu. Yule mwanamke akasema yule anayekuja ni mzungu mweupe. Akasema kila siku anamshusha mme wangu, mume analala sakafuni, mimi naendelea na maisha ya ndoa na huyo anayeingia ndani ya neti. Nisikilize, hivi ninavyoongea ndivyo ndoa yako ilivyo. Ndoa yako imeharibika, maana giza limekaa, umeikataa nuru, giza limetawala maisha yako. Mama yameharibika, baba yameharibika, maana giza limetawala. Yako majini yanaingia ndani ya mkeo, ndani ya mmeo, ndoa zinalia, zimeharibika, na umejitahidi kwa nguvu zako, bado maisha yanazidi kuwa mabaya. Umeenda kwa waganga wa kienyeji wengi tu, Hivi ninavyoongea, mama unalo hirizi, baba unalo hirizi, bado maisha ya ndoa yameharibika,
Kabisa kabisa kabisa.
pesa hauioni tena, maisha ni machungu, maisha ya giza ni maisha mabaya nyakati zote. Mbaya zaidi, haujui unayemwendea, haujui mahali ambapo msaada wako unapatikana. Leo nakutangaza kwa watu wote, msaada wako ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Shangilie Bwana kwa makofi. Yule mwanamke akanieleza kwa ufasaha, nikamwambia tiba ni moja tu, lazima nuru halisi aingilie maisha yako. Nisikilize, alikuwa anaingiliwa na pepo, mahaba, wachawi. Nikamwambia badala yake maisha yako Yesu atawale, yeye aliye nuru amtiaye nuru kila mwanadamu. Unajua tabia ya Yesu, ukimpa nafasi tu giza linakimbia, halikai tena. Na jioni ya leo giza la uchawi lazima liondoke, giza la faraka lazima liondoke, giza la ulevi lazima liondoke. Sema amen. Yule mwanamke akasema, pasa, niko tayari, maana kwa miaka mingi nimetaabika. Binti dada yule akapiga magoti, nikaweka mikono yangu juu yake, pepo zilifunga kwa namna isiyo ya kawaida ndani ya yule dada. Yule mwanamke pepo zilitoka nyingi tu. Nisikilize vizuri, shetani akiingia ndani ya mtu anaingia kama rafiki.
Amen.
Anapokuja ndani ya mdada, shetani anakuja kama rafiki, anaongea maneno yote yaliyo mazuri, yaliyo matamu.
Amen.
Dada ametega sikio, anasikiliza vizuri. Shetani, mapepo, wachawi wanapoingia ndani ya mtu kama rafiki,
Amen.
maneno mazuri, maneno laini na ahadi nzuri zenye kilo.
Ndio.
Na wakati mwingine waonyeshwa kabisa noti nyekundu na chipsi mayai na mapaja ya kuku, vyote vinaanikwa mbele yako. Anaingia ndani ya mtu kama rafiki,
Yes.
anakuonyesha uzuri wote. Na kwanza leo alianzia kwa Yesu. Ye shetani akamwonyesha Yesu miliki ya dunia, majumba mazuri, ufahari mzuri. Shetani anamwonyesha Yesu, yeye asijue kwamba Yesu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Shetani anamwonyesha Yesu Kristo, geuza mawe haya yawe mikate. Si unajua mkate ulivyo mzuri, hasa ukiweka ile siagi ukaweka pale na asali, ilivyo nzuri tamu. Shetani anamwambia geuza mawe haya yawe mkate. Nisikilize, shetani anaingia ndani ya mtu kwanza kama rafiki.
Kweli Baba.
Anapoingia hapo ndani ya mtu, anapokaa hapo, nisikilize vizuri, ndio utajua matokeo ya yeye kuingia ndani ya maisha ya mtu.
Amen.
Unaanza kukosa furaha, kukosa amani, hauna tumaini tena. Kuna watu masaa kama haya, usiku unapokaribia, anatamani usiku usiingie, Maana ye usiku halali, usiku anateswa,
Kweli kabisa.
ndoto anazoota mtaa wa pili wanasikia ndoto za makelele.
Amen.
Maisha yameharibika ya vijana wengi, wamama wengi, wababa wengi, maisha yanaharibika.
Sema baba.
Ukiwa unalala na mtu, yeye ndiye anakuambia mbona usiku ulikuwa unapiga makelele?
Ai ai.
Wewe haujui, lakini umepiga sana makelele. Wengine usiku wafungua milango watoka, usipozuiliwa yani unaondoka.
Amen.
Shetani aliingia ndani yako kama rafiki, nawe ukakaa kwenye giza nene, giza la dhambi. Shetani anapoingia ndani sasa, wakati wa kutoka sasa, hapo hataki nivuta nikuvute, lazima ugalagale ndani ya ardhi. Maisha yako yanakuwa magumu sana, hataki tena kutoka ndani ya mwili wako, maana umemruhusu, naye ameingia, naye amekaa, anatawala maisha yako.
Amen.
Kwani kuna mtu yupi kwenu umejenga nyumba yako nzuri, hata kama ni chumba kimoja, afu atokee mtu kirahisi rahisi akwambia ondoka hapa ni pangu, hivi utatoka kirahisi rahisi?
Bana.
Ndivyo shetani alivyo ndani ya mtu, haondoki kirahisi rahisi. Nisikilize vizuri, lakini Yesu Kristo anapohubiriwa mbele ya watu waliovamiwa na nguvu za giza, mapepo yapende yasipende, lazima yafyate mkia ya kuachilie. Sema amen. Lazima ya kuachilie, lazima yatoke.
Lazima.
Yule dada pepo zilifyatuka, alipozinduka akaketi, akasema nasikia mwili umechoka, lakini ndani nasikia kuna furaha isiyo ya kawaida. Tayari nuru imeingia. Yesu ni nuru, amtiaye nuru kila mwanadamu. Yesu anacho kihitaji tu ni utayari wa moyo wako. Ukiwa tayari, yeye anaingia na kukuangaza maisha yako yote.
Yes.
Yule dada nikamwambia, sasa unatakiwa uniletee mmeo, maana naye amebeba majeshi ya pepo wachafu.
Aje na mwenyewe.
Akakimbia haraka sana, akamleta mume. Mume alipokuja sasa, nikampa story kwa kifupi tu.
Sema baba.
Wewe unafahamu? Nikamuuliza, unafahamu ni nani aliyekuwa anakulaza chini? Kila siku unalala sakafuni. Jamani, hayo maisha si ya utumwa kweli?
Kweli kabisa.
Una kitanda kizuri, godoro zuri, lakini kuna jamaa linatoka linakuweka chini, afu linalala na mkeo.
Ai ai. Ai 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 ai.
Yaani kati ya wanaume waliopigika, wewe umepigwa kweli kweli.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Yaani umepigika kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Yule mwanamume akaja. Alipokuja akasema mimi hata sijui. Nikamwambia utajua aliyekuwa anakuweka chini alafu analala na mkeo na amekaa ndani yako. Nikamwambia amekaa ndani yako, ukikubali maneno nakupa wewe lazima ufunguliwe.
Yes.
Akasema niko tayari. Alipopiga magoti, pepo zile zile zilifyatuka.
Zile zile.
Mke anaangalia na shangaa vile mume anavyotabishwa. Shetani ni mharibifu wa maisha ya mtu.
Kweli kabisa.
Shetani ni mharibifu ndani ya ndoa za watu.
Kweli.
Shetani ni mharibifu ndani ya watoto uliozaa.
Kweli kabisa.
Shetani ni mharibifu ndani ya biashara ulizo nazo, wafanyakazi, Ni maharibifu. Leo nimesimama kwa watu wa Bunju kuziharibu kazi za shetani kwa neno la Bwana. Sema amen. Hebu inua mikono juu, sema leo kazi za shetani lazima ziharibike na ufalme wa Yesu, nuru isiyo ya kawaida ingie ndani yangu. Piga Yesu makofi tena. Mharibifu shetani hana nguvu tena juu ya maisha yako. Unapaswa leo hii nuru ikuzukie. Fungua moyo wako, nuru aingie ndani yako. Giza la dhambi, giza la mashetani, giza la mapepo liondoke ndani yako, lisikae tena. Jinsi nuru inavyoingia ndani ya mtu, narudia tena, jinsi nuru inavyoingia ndani ya mtu ni pale unaposikia habari njema za Yesu Kristo juu ya msamaha wa dhambi zako, kisha ukaziamini na kuzipokea, nuru anaingia ndani ya maisha yako, maisha yako yanabadilika papo papo. Sema amen. Hivyo ndivyo nuru halisi anavyoingia ndani ya mtu. Hii nuru ikiingia ndani ya mtu aliyekuloga anaharibikiwa mwenyewe, na huo uchawi ulioelekezwa kwako unatoka saa hiyo hiyo na kumrudia aliyeutuma, kisha kumtesa mwenyewe. Nuru inapoingia ndani ya mtu, mishale ya moto ya majini, ndoto mbaya zote zinaharibika, kisha unapokea mafunuo na maono ya Bwana ndani yako. Waota ndoto zenye utukufu, waota ndoto zenye baraka, waota ndoto zenye amani. Leo pokea nuru halisi, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Fungua moyo wako leo, giza liondoke ndani yako. Giza ni baya, giza ni dhambi, giza ni baya, zinaa ni giza, ulevi ni giza, matusi ni giza. Leo natangaza mateka wa shetani wasiwe mateka tena, wawe mateka wa Yesu. Leo nageuza fikra za wanaume na wanawake zimtii Kristo. Leo naachilia nuru isiyo ya kawaida ndani ya ndoa yako, ndani ya familia na ndani ya watoto. Leo ni saa ya kufunguliwa katika maisha yako. Yule baba na mama, ndoa iliyokuwa giza kwa miaka mingi sana, kwa kufumba na kufumbua, nuru ilitawala maisha yao. Jioni ya leo, kwa kufumba na kufumbua, nuru itaingia ndani yako na utatembea na hiyo nuru ndani ya nyumba yako, utalala na hiyo nuru, hautaogopa tena hofu ya usiku, hautaogopa tena hata saa 8 usiku, hautaogopa tena. Sema amen. Kuna watu wanaogopa masaa ya usiku. Niangalie hapa. Ndio maana hata wengine usiku hawawezi kwenda uani, lazima akojoe kwenye chupa, lazima akojolee kwenye chupa.
Kweli baba.
Si mume, si mke, si watoto, lazima kwenye chupa.
Kweli. Wapo.
Na mbaya zaidi, wengine wanakojolea kwenye sufuria, alafu kesho wanaenda kuosha.
Mwambie jirani yako ndio wewe hapo. Si unaona giza lilivyo baya? Giza baya sana. Yaani uko na mke anakojolea kwenye chupa. Unamuona mmeo anakojolea kwenye chupa. Hayo sio maisha hayo. Ndio unajua giza lilivyo baya. Nisikilize vizuri. Leo ukipokea nuru hii, hata saa 8 usiku utatoka nje ya nyumba yako kwa ujasiri wote. Mama mmoja amejenga ghorofa kubwa sana na mume wake. Kila siku usiku yule mama akiwa amelala, wanasikia watu wanaongea sebuleni. Mara wanasikia watu wanatembea hapo ndani, wanasikia viatu ka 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 ka. Wakitoka wao ni watu wanazukiwa na wachawi, wanazukiwa na mapepo. Jioni ya leo kibao kimegeuka, lazima uzukiwe na Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sema amen. Inua mikono juu, mshangilie nuru Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mtenda miujiza. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa falme, anatenda miujiza. Sema amen. Simama mahali ulipo, uwanja mzima, kimbia hapa mbele. Tunafukuza giza. Watoto kimbia hapa mbele. Napenda watoto. Kila ninapohubiri injili mahali popote, lazima watoto niwaombee baraka. Sogea hapa uwanja mzima. Fumba macho yako kila mmoja. Fumba macho yako kila mmoja. Tulia kila mmoja. Weka mikono yako kifuani. Kila mmoja. Kuna uwezo wa Bwana unatenda kazi mahali hapa, na wote mnakwenda kufunguliwa, na wote walio mbali wanaosikia sauti hii, unakwenda kupokea muujiza wako nyakati hizi, na mapepo kwako hayatakaa tena. Kama uko hapa unasema, mchungaji, nahitaji nuru ingie ndani yangu, giza la dhambi liondoke na nipokee wokovu, nyosha mkono juu. Unasema giza liondoke kwangu, liondoke kabisa. Nyosha juu, usiogope. Naona mikono mingi. Wewe ambao umenyosha mkono juu, piga hatua hapa mbele, karibu na mimi hapa chini. Kuna nguvu itashuka juu yako hapa, na huyo mwenye nguvu za giza msogeze hapa. Watoto wakae hapa hapa. Pastor, watoto wakae hapa hapa. Alafu hao wasimame nyuma ya watoto hapa hapa. Safi sana. Huyo mwenye mapepo msogeze mbele hapo kwa Pastor Kajuna hapo. Sogeze hapo. Unataka giza liondoke, nuru ikae ndani yako, wokovu ingie ndani yako. Wewe ambao umekuja hapa mbele, nyosha tena mkono juu nikuone. Nyosha juu kabisa. Usiogope, unakwenda kufunguliwa. Unakwenda kufunguliwa kabisa. Nyosha kabisa juu. Wale wasogee hapa, wasogee. Wale mlionyosha mikono msogee. Wale pale wasogee hivi. Wasogee hivi. Nyosha juu tena nikuone mikono yako. Wahudumu wanakwaya, angalia hiyo mikono. Simama mbele ya watu. Wanakwaya, simama mbele ya watu. Tunakwenda kufanya huduma. Tunashirikiana wachungaji wote kufanya kazi hii. Sasa wote weka mikono miwili kifuani. Weka mikono miwili kifuani. Wote tuseme maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Uwanja mzima sema, Bwana Yesu. Kila mmoja anayenisikia sema, Bwana Yesu. Hata kama uko nyumbani sema, Bwana Yesu. Nimesikia maneno yako kwamba wewe ni nuru halisi, unafukuza giza ndani ya maisha ya mtu, nami niko tayari giza liondoke ndani ya maisha yangu, dhambi iondoke ndani ya maisha yangu, na nuru yako Yesu uingie ndani yangu, Katika jina la Yesu.
Ndani yangu. Katika jina la Yesu.
Napokea wokovu, napokea nuru katika jina la Yesu.
Napokea wokovu. Napokea nuru. Jina la Yesu.
Namkataa shetani na mapepo yote, namkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Namkataa shetani na mapepo yote. Namkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha Katika jina la Yesu.
Ndani yangu hamna dhambi tena, hamna giza tena, hamna mawazo mabaya tena.
Ndani yangu hamna dhambi tena, hamna giza tena, hamna mawazo mabaya.
Ndani yangu nuru inakaa katika jina la Yesu.
Ndani yangu nuru inakaa katika jina la Yesu.
Mimi nimegeuzwa, mimi ni mali ya Yesu katika jina la Yesu.
Mimi nimegeuzwa, mimi ni mali ya Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Niangalie hapa uwanja mzima, niangalie hapa, kila mmoja niangalie hapa, tazama hapa, giza limeondoka ndani yako. Sasa nguvu za Mungu zinashuka za kukaa ndani yako. Nguvu za Mungu sasa hivi zinaingia ndani yako. Kama kuna mgonjwa kule katikati, nyosha mkono juu. Kama kuna mgonjwa kule hajaja hapa, wagonjwa nyosha mkono juu. Waimbaji, wagonjwa mlioko hapa, kama kuna mgonjwa nyosha mkono juu. Wagonjwa njoni hapa mbele. Unasumbuliwa na ndoto mbaya, ndoto mbaya, nyosha mkono juu. Sogea hapa kabisa,
Inanitaka
usiondoke hapo ulipo, sogea hapa, simama hapo hapo mbele.
naona
Ndoto mbaya usiku, ndoto za majoka zinakutesa, sogea hapa mbele.
inanena mema, damu ya Yesu,
Unakwenda kupokea nguvu za Mungu ndani yako na unakwenda kufunguliwa kabisa.
inanitakasa,
Watoto tulia hapo, watoto fumba macho, kila mmoja afumbe macho sasa, kila mmoja afumbe macho.
ya Yesu inanisafisha.
Wahudumu, sijaona wahudumu wakiwa wamesimama mbele ya watu. Simama mbele ya watu, simama mbele ya watu, na watoto wapate watu
Damu yako Yesu inanena mema.
tujipange vizuri. Simama mbele ya watu,
Naona damu
mbele ya watu. Na yule aliyefunguliwa toka nguvu za giza aje hapa apokee nguvu za Roho Mtakatifu. Aletwe hapa mbele, apokee nguvu za Roho Mtakatifu. Asimama hapa mbele, mlete kabisa hapa mbele uso wangu, apokee nguvu za Roho Mtakatifu.
sasa
Wote tuweke mikono miwili kifuani.
damu ya Yesu.
Fumba macho yako uwanja mzima, fumba macho yako uwanja mzima sasa. Waimbaji watulie sasa. Fumba macho yako kila mmoja. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inayotenda kazi ndani ya watu, na hiyo imetenda kazi ndani yangu kwa miaka mingi sasa. Sasa hiyo nguvu inaingia ndani yako kukugeuza kabisa, na upete uwezo mkubwa wa kushinda dhambi zote, na maadui wengi utawashinda. Kuna maadui wachawi wanakutesa, hiyo nguvu inakupa uwezo wa kushinda maadui wote, na hiyo nguvu inayeyusha uvimbe kwenye tumbo. Hata kama ule mfumo wako wa damu umeharibika, hiyo nguvu inaweka vizuri mfumo wa damu. Kama wewe ni mwanamke, mfumo wako unakaa vizuri. Kama huzai, unapokea muujiza wa kuzaa watoto. Weka mikono tena kifuani, sema: Ee Bwana Yesu, napaza sauti kwako. Ee Bwana Yesu, napaza sauti kwako na kuomba Bwana Yesu, nguvu zako nyingi uziachilie ndani yangu, nami niko tayari kuzipokea sasa. Na kuomba Yesu, niondolee kilio, niondolee mateso, niondolee misiba, niondolee magonjwa yote, niondolee matatizo ndani ya familia yangu, ndani ya biashara, ndani ya ajira na ndani ya mwili wangu. Bwana, nifungue na kuniweka huru. Sasa niko tayari kupokea miujiza inayotoka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, Tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, tawala biashara, tawala familia. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji ndani ya maisha yangu. Nafungua moyo wangu na kukiri wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea, usiache, sema asante Yesu. Wahudumu, weka mikono juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza ninazikemea katika jina la Yesu. Nakemea mapepo katika jina la Yesu. Nakemea uchawi katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Mungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Nakemea mashetani yote, mapepo yote, na yakemea ndani ya tumbo lako. Nakemea mapepo, naachilia ndani yako nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Pokea sasa nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Bwana. Kemea pepo hapo hapo katika jina la Yesu. Kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani yako kugeuza nguvu za shetani zisikae ndani yako tena. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinakimbia zaidi ya upepo ndani ya nyumba yako, mahali ulipo. Ninaachilia nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Mshike vizuri, kemea pepo katika jina la Yesu. Kemea pepo. Nguvu za Yesu zinakwenda kwa kasi zaidi ya nguvu ya sauti ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu. Nguvu za Yesu zinaingia sasa kwenye tumbo la uzazi, kwenye figo zako. Nguvu za Yesu zinaingia sasa ndani ya damu yako. HIV nayo inakauka kwa jina la Yesu. Nguvu za Yesu zinaingia ndani ya mwili wako. Nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu zinatembea ndani ya wanawake, zinatembea ndani ya nyumba, ndani ya nyumba yako. Nguvu za Roho, nguvu za Yesu naziachilia ndani yako. Nakemea mapepo yote na nguvu za giza, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninafuta hatia zote kwa damu ya Yesu ndani ya watoto. Naachilia baraka za Bwana ndani ya watoto, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Navunja kila nira, nira za uchawi, ninavunja nira za uchawi, ninavunja sasa katika jina la Yesu. Nira za uchawi ninavunja sasa, nira za mauti ninavunja sasa katika jina la Yesu. Nakemea pepo bubu katika jina la Yesu. Nakemea ulemavu katika jina la Yesu. Nakemea ndoto mbaya kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu, uwanja mzima. Naachilia sasa uweza wa Bwana juu ya mikono yako. Mwambie huyo aweke mikono juu, ainue mikono juu, weka mikono juu. Naachilia nguvu za Yesu ziingie ndani ya mikono yako. Naachilia upako katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Yesu zivunje nira ya umaskini kwenye mikono yako na kwenye akili zako. Ninavunja nira ya ujinga ndani ya akili zako. Naachilia upako kwenye mikono yako. Kila biashara utakayoifanya kuanzia sasa lazima ifanikiwe. Kila mahali utakapogusa lazima pafanikiwe. Naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako. Navunja kila nira katika jina la Yesu.
Nasimama kinyume na maadui zako waliogusa kipaji chako cha uso na kuweka aibu. Ninakemea, ninafuta aibu ya shetani kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, naachilia wingu la utukufu kwenye maisha yako. Uweza wa Bwana, neema ya Bwana, baraka za Bwana. Mume aliyechukuliwa namrudisha kwa neno la Bwana. Ndoa iliyoharibika na iganga kwa neno la Bwana. Biashara iliyoharibika na iponya kwa neno la Bwana. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja imbe, kila mmoja imbe. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Piga makofi mengi kwa aliye juu. Shangilie Yesu,